Bwana Yesu atukuzwe sana. Ninawasalimu wote kupitia jina la Kristo Yesu. Nimetaka sasa nijibu swali la watu wengi ambao baada ya kuona harusi ya mdogo wangu Sara wakawa wanajiuliza na kuulizana kwamba Sifa lini, Sifa lini, Sifa lini, Sifa lini, anayefuatia ni nani? Nimetaka nijibu swali hili kwa makusudi tu kwa sababu nimeona comment nikajua muda kuzijibu comment zote hauwezi ukatosha. Lakini mimi Sifa, kama ambavyo nimekuwa nikiongea kwamba mimi ni sadaka ya Bwana, mwili wangu ni sadaka ya Bwana. Kwa kusema hivi, sio kwamba niliiga au nilifundishwa na mtu ama nilisikia mahali. Kwanza sijawahi mimi kama mimi sijawahi kumsikia dada au binti wa kilokole ambaye anatangaza msimamo kama huu ndio nao. Labda wapo, lakini mimi sijawahi kumsikia. Ila mimi niliwaona, unawajua masista wa Roman Catholic ambao inaeleweka maisha yao, nisiwazungumzie sana. Sasa nimetaka niwajibu watu wengi ambao wana comment huko na kule na kujiuliza Sifa lini, Sifa lini. Jamani, mimi kama ambavyo nilisema kwamba mwili wangu mimi ni sadaka ya Bwana. Sio kwamba nimetaka mwili wangu sadaka ya Bwana kwa sababu ya kushauriwa na mtu au kwa sababu ya kufundishwa au kwa sababu kuna mtu ameniambia nimekurupuka. Hapana, sijakurupuka, nimehesabu, nipiga mahesabu vizuri sana. Na kwa bahati nzuri ni mimi ambaye nimetaka, yani sijashauriwa na mtu, ni ufunuo mtu, yani mimi nimetaka. Nadhani nitasoma maandiko hapa ambayo mwenye sikio la kuelewa ataelewa. Kuna mtu ambaye unakuta labda kwa sababu ya magonjwa ameumwa sana, inafika wakati anaamua tu kwamba mimi sihitaji kuolewa. Wapo dada wengi ambao unakuta na miaka 45, 50 na yani anafika umri wa kuzeeka hajawahi kuolewa kwa sababu ambazo pengine anaumwa au hataki tu, yani kwa sababu zake binafsi ambazo haziko wazi sana. Lakini pia wapo wale ambao kwa sababu yani inatokea tu pengine mazingira, yani wale watoashi wa kufanya na watu, sijui niseme, au wale ambao sijui nitoe mfano gani, lakini nakuta tu siku zinaenda siku zinaenda, au kwa sababu amezinizini sana, baada ya kuzinizini sana au ametoa mimba sana, yani amezini sana mpaka imefika wakati hakuna mwanaume kuweza kumuoa kwa sababu ya tabia zake mbaya ambazo zimekithiri na kila mmoja amezijua. Basi inafika wakati anaendeleza tu mara ile kuna huyu, kesho kuna yule, kesho amemchukua yule, kesho kutwa yule, kesho kutwa yule. Inafika mpaka umri wa kuzeeka akiwa hajawahi kuolewa. Pengine amezalishwa tu au hata kuzalishwa hajazalishwa, alitumia sana vidonge na madawa ya kuzuia mimba. Baadaye ikafika wakati zikamharibu, ikawa hata kuzaa hawezi kuzaa. Na wapo watu wa namna hiyo. Lakini pia wapo wadada wengi ambao wanaolewa na ndoa zao zinakuwa za baraka sana, kama ambavyo imekuwa harusi ya mdogo wangu Sara Ephraim Mwambenja. Sasa kuna ajabu gani? Kuna shida gani kati ya mabinti wote duniani nzima? Yani duniani kote wanaolewa, dunia nzima wanaolewa kwa harusi na kwa namna ambayo iko hivyo. Kuna ajabu gani mimi tu ambaye nimetaka niwe sadaka ya Bwana? Unajua Bwana, kuna kitu najiuliza kwamba watu ikiwa ni mimi tu, ni mimi ni mmoja tu, wameolewa wengi sana, kama ni kuzao au si watatosha Bwana, watazaa nao kwa niaba yangu, kwa sababu imefika wakati kwamba sisi hatupotee au sisi ukombozi wetu sisi haupo kwa utakayetegemea kumzaa. Ukombozi ambao umeshindwa kutokeza wewe, usianze kumsingizia mtoto akamzaa kwamba ndiye atakayetokeza ukombozi, wokovu na sura ya Mungu ambayo umeshindwa kuifunua. Wewe umeshindwa wapi? Na ndio maana watoto wanaambiaga wazi kwamba wewe mwanangu, mimi unajua dunia imeharibika, hata kama mimi niolewa kwa babako nilikuwa nimeharibikiwa. Wewe ujitunze. Ukiolewa ukiwa na msichana wako ni jambo jepesi, ni jambo zuri sana. Mungu atakubariki. Watoto wa siku hizi wanakuuliza mama, wewe ulivyolewa kwa baba, wewe ulikuwaje? Unajua mimi majaribu yalizidi. Mimi sikuambiwa kama hivi, wewe nimekuambia, nakwambia mama, kama lilikushinda wewe, mimi mwenyewe siliwezi. Siliwezi kabisa. Kwa hiyo jambo ambalo umeshindwa kulifanya wewe, ukombozi ama wokovu ambao umeshindwa kutokeza wewe, ukaanza kumsingizia mwingine, itakuwa ni uongo. Sasa kuna shida gani mimi ambaye mimi mmoja tu kati ya wengi ambao wanaolewa kila siku harusi, unasikia kwa unasikia hivi, unasikia Kwa Sifa usiumize vijana, Sifa ungeolewa, Sifa. Nadhani sikulazimishi unielewe, simlazimishi mtu anielewe, lakini naamini kwamba kwa maisha ambayo nitaendelea nayo, kwa moyo wangu nitakao kuwa nao katika Bwana, kila mtu atanielewa, ila tu yule ambaye hataki kunielewa sitamlazimisha anielewe. Nisome kwanza maandiko kwenye Mathayo 19, nasoma kuanzia mstari wa 3. Maandiko yanasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja, bali ni mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mstari wa 7 anasema kwamba wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa mtu talaka na kumwacha? Mstari wa 8 akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9 sasa anasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Mstari wa 10, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Sio wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Naendelea kusoma, nasema, maana wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na matoashi kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya wao kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Nirudie tena mstari wa 12 kwamba maana wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya wao kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Anamalizia akisema hivi, awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Si aliyoshauriwa, sio aliyeshawishiwa, sio aliyeambiwa na wazazi wake na ndugu zake, ila awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Wapo matoashi. Toashi ni mtu ambaye anaishi bila mume ama bila mke. Kuna mtu anazaliwa, yani mwili wake haunaga hisia. Wanyakyusa huko nasikia anasema alupile, yani ile mishipa ya hisia za zinaa, ile mishipa ya hisia kumtambua kwamba huyu ni mwanamume au huyu ni mwanamke, wa dada au wale ambao wanasema ujana ni maji ya moto, pengine rehema za Mungu ziwafikirie wale ambao kuna hali fulani inakujia ukisogea na mtu ambaye ni kama akili yako inamuelewa, ni kama akili yako imewahi kukuambia kwamba huyu angekuja kuwa mume wangu, huyu angekuja kuwa mke wangu. Utakuta muda mwingine kuangalia tu picha yake, picha yake kuangalia tu hivi, unakuta kuna namna mwili unashtuka, yaani kuna namna hisia hizo, nadhani nimeeleweka. Au pengine umekaribiana naye, kuna mtu umekaribiana naye, kuna namna mwili unashtuka, yani zile hisia za kushtuka shtuka zile. Sasa kuna mtu amezaliwa zile hisia hanaga. Pia kuna mtu ambaye amekuwa toashi kwa sababu ya mazingira. Mazingira labda pengine ameona ugomvi wa wazazi au mazingira, au kuna vitu amefanyiwa, au kuna ukatili amefanyiwa ambao ukampelekea asitaki kuolewa ama kuoa. Lakini pia wapo matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Akasema hivi, awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Sasa mimi nimejipima nikaona kwamba neno hili mimi Sifa naliweza. Na ifahamike kwamba mwili wangu mimi sio mgonjwa, ni kwamba Nimezaliwa nikiwa mgonjwa, ni towashi wa kuzaliwa nikiwa mgonjwa? Hapana. Mimi ni towashi wa kujifanya hivi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Najiuliza hivi kwamba ikiwa dunia nzima huyu anakimbilia mabinti wanakimbilia kuolewa, kwa nini wasitoshe hao? Mimi tu ni sadaka ya Bwana. Na unasema wewe sifa Mungu utaibika. Tupiane muda, wewe amua. Nipi miaka mingapi? Kuna wakati nilipokuwa shule ya msingi ilitokea pia ni vile ambavyo mimi nilipata neema ya kumjua Mungu nikiwa darasa la 4. Sasa ilikuwa hofu ya kumwogopa Mungu kwamba yeye ukifanya hivi, na kaka yetu alikuwa anatuhubiria anatuambia kwamba siku za mwisho zitakuja, zitafika, na zikifika siku za mwisho Mungu atakuwa anawachoma moto waovu wanaotoka na matusi, wanaoiba. Kwa hiyo inakuwepo hofu ya kuiba kutoka na matusi kadogo dogo, lakini naogopa visije kushikana na tuvulana, sababu mambo hayo ya zinaa hayaanzii shule za sekondari tu, kwamba wanaojitambua watoto tudogo unakuta katika darasa la pili tatu kameshikana na kavulana, unajua mimi nikija kuolewa, mimi nitakuja kuolewa. Unakuta watoto wa darasa la tatu tunagombania kijana, kwa yule ni wa kwangu, hapana, ni wa kwangu, hapana, ni wa kwangu, hapana, hapana, ugomvi na ugomvi. Kwa hiyo nilipokuwa shule ya msingi, basi nijikuta ni mtu ambaye najitenga tenga, sieleweki eleweki. Nikaenda kunyoa nywele, nimenyoa kipara tu kama sijielewi. Wengine ni wakati ambao wameanza sasa kujitambua tambua na anajulikana na yeye ni ameanza kuwa ni binti, mimi sina muda huo. Ukaribu wa vijana hamna kabisa. Basi walinipa muda, akasema huyu muongo, akienda sekondari atabadilika tu, sekondari haitamwacha hivi hivi. Nilivyoenda sekondari bado ikawepo neema ya Mungu ambayo ushuhuda wangu ukazidi kuwa mzuri sana zaidi ya ule ushuhuda wa shule ya msingi, kwa sababu shule ya msingi nilikuwa naonekana kama ni mtu ambaye nafanya kile ambacho sikielewi, lakini baada ya kuendelea kujitambua ikaonekana kwamba ni kama ninafanya kitu ambacho nauelewa nacho. Baada ya hapo ikatokea sasa nimemaliza shule ya sekondari, basi wakawepo wengi wa kusema kwamba huyu akienda chuo au akienda mjini atabadilika, hawezi kuwa hivyo. Na ashukuriwe Mungu ambaye alininusuru, kwa sababu nilipofika mjini jikuta nguo ambazo nilikuwa siwezi kuvaa nikiwa kijijini nimeanza kuzivaa. Samahani kwa neno hili, mimi sikuwahi kuvaa nguo gauni tu, nimeelea tu nimevaa gauni bila underskirt, yani kwa ni jambo la ajabu sana. Kwa natakiwa mama alinifundisha kwamba kama binti unatakiwa kujistiri. Kwa hiyo unatakiwa uvae kwa namna ambayo muda mwingine ukivaa nguo usisimame mlangoni pale, mtu anaanza pengine ni nguo inaangaza au haiangazi, unakuwa yani kuna namna ambayo inakuwa haijakaa sawa. Kama binti unatakiwa uvae kwa kujistiri, hata kama nguo inaangaza au haiangazi, lakini kuna namna ambayo unatakiwa kujistiri kama binti. Lakini nilipofika mjini nikaanza kuona haya mambo yote pitupilia mbali, potelea mbali. Nikajikuta mimi sifa nimevaa, naweza kuvaa nguo ya kuvutika kama mfano wa hii ni velvet. Vile vinguo ambavyo vinakuwa kinavutika fulani hivi, yani ukivuta hivi unaona kama kinavutika. Nikawa ni mtu ambaye naanza kuvaa nguo, na mimi nimevaa kagauni kakuvutika vile, nimevalia ndani boxer tu nyeupe ambayo nguo unakuta ina rangi nyekundu au na rangi fulani ambayo ile boxer itakuwa inaonekana ilipoishia, alafu na mwili ukawa unaonekana ni kama ni mwili yani upo sasa, kama kunenepa. Mjini kipakawa ni kama pamenikubali. Sasa na mimi pale nilisema kwamba na mimi sasa hapa ningempata nimpate kijana mmoja tu, yani mbona kama nakosa, kuna kitu na misi. Mbona unavyosema unapita huku unapita kule, mafundisho haya nilikuwa napenda mafundisho ya Mwalimu Peter Miti Mingi ambaye kwa bahati mbaya sasa hayupo, lakini mafundisho yake nilikuwa napenda sana. Alivyosema uchumba na ndoa. Lakini yule mtu namshukuru pia, kuna jambo nilijifunza kwake. Alisema kwamba nyewe mabinti mnakuwa sababu ya vijana kuingia kufa au kuingia kwenye namna ambazo sio nzuri. Usimwahidi kijana ahadi ambayo hautaweza kuitimiza. Kwa nini umdanganye kijana kwamba nitaolewa na wewe na wakati hautaolewa na wewe? Akasema yupo binti ambaye alimwahidi kijana kwamba nitaolewa na wewe. Kijana watu akamsomesha, akatumia gharama kubwa sana kumsomesha. Na baadaye ile binti aliposoma, kijana alikuwa anauza maji, anatembeza, anabeba mizigo sokoni, anabeba mizigo stendi, akamsomesha ile binti, akasoma alivyofanikiwa, akamwambia wewe sio type yangu, siwezi kuolewa na mtu mchafu kama wewe, nimepata wasomi wenzangu huko, siwezi kuolewa na wewe. Anasema yule kijana alijitupilia toka juu, alikuwa alipanda gorofani akajitupilia mpaka chini akafa. Na wakati huo akaacha ujumbe huo kwamba nimejiua kwa sababu ya binti ambaye watu walijua, ndugu zangu walijua kwamba alitakiwa awe mke wangu, lakini amenifanyia hivi na hivi. Kwa hiyo mimi sioni maana tena kuishi kwa sababu nimepoteza gharama nyingi nikiwa namgharamikia binti huyu. Neno hilo lilinipa maumivu sana moyoni.
na kujiuliza kwamba hivi mimi naweza nikafaidika nini. Kwa hiyo hiyo pia ikawa ni sababu ya kunifanya mimi niogope nisile kitu cha mwanaume kwa namna yoyote ile. Na ni kwa sababu hiyo mpaka sasa hakuna kijana ambaye anaweza kusema kwamba nimekula cha kwake, lakini pia ikiwepo neema ya Mungu na msaada wa Mungu ambao ulikuwa nyuma yake. Kwa hiyo katika ule wakati ambao nilikuwa nawaza kwamba na mimi nije nipate ya mwanaume, yani nijue mimi sitakuwa na wanaume wengine, kwa naye huyu tu mmoja, nijue kwa naye huyu inakuwaje, yani inakuwaje kuwaje, ni kuna jipya gani, kuna ziada, kuna jambo gani la ziada ambalo wenzangu ni kama wanaenjoy vile. Basi nikiwa kwenye sintofahamu zile, wakati huo nikiwa naumwa kansa ya maziwa, nikiwa kwenye sintofahamu zile nikapata neema ya kufika kwenye kanisa la mchungaji Mbarikiwa. Nimefika, akafundisha Bwana akusamehe maovu yako yote, kuponya magonjwa yako yote. Wakati huo tamaa ikiwa imenizidi, nikanajua kwamba tamaa sasa, kutuliza ile tamaa, maji yamezidi unga, ni kujizini. Na nisema kujizini ama punyeto, watu unajua wananielewa, acha ujinga. Sasa kusema wewe ulikuwa unafanya fanyaje? Yaani mimi unajua, yaani mimi sasa mimi nimeokoka, lakini tamaa ipo ipo, yani mimi, lakini mimi sivijui vya punyeto. Mimi sivijui. Yaani wewe ulikuwa unafanyaje fanyaje kwani? Kwa unajua, najiuliza. Maandiko pia yamesema mjue sana Mungu upate amani po mema atakapokujalia. Wewe sikiliza tu njia za kutoka hapo. Sasa kujua ulikuwa unafanyaje fanyaje? Sio nini, wewe sikiliza njia za kutoka hapo. Kwa hiyo pia ule ugonjwa wa maziwa nadhani pia si ilikuwa ni fimbo ya Mungu, ilikuwa ni msaada wa Mungu, kwa sababu pia ilikuwa inanipa hofu kwamba hata kama nitasema nitakuwa na mwanaume, nitakuwa na kijana, kijana gani nitakuwa naye ashuhudie kwa habari ya uwezo nilionao huu, maziwa yangu yameoza kiasi ambacho nikifanya hivi nguo niliyoivaa harufu ninayoisikia mimi mwenyewe inanichosha. Kwa hiyo cha kufanya napulizia poda sana. Hata hivi namshangaa Mungu ambavyo naona amenichonga tu, amenipuruni, kifua kilikuwa kikubwa, maziwa yalikuwa makubwa sana. Kuna ule ugonjwa ambao ulinitesa sana, lakini pia ni ugonjwa ambao nimewahi kuambiwa na mama kwamba ni ugonjwa ambao pia ulichangia kumuondoa mamake ambaye ni bibi mzaa mama. Kwa hiyo ya kusema ni mengi, lakini tosha kusema kwamba mimi baada ya maamuzi haya sijakurupuka kutaka mwili wangu uwe sadaka ya Bwana. Mwili wangu umezaliwa na hisia zote. Mwili wangu, na kwa sababu hiyo ukisema mimi ni mgonjwa, basi utajiuliza kwamba kwa nini kwa jizini au kujipapasa papasa almaarufu kama punyeto miaka kadhaa iliyopita. Tangu 2016 mpaka sasa imekuwa ni hadithi, na mpaka sasa nimekuwa hivi nilivyo kwa msaada wa Mungu. Sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini pia hata zile njia mbadala ambazo ilionekana kwamba ni kama nimeruka mavi, nimeruka mkojo, kumbe nimekanyaga mavi, kwamba sina kweli mahusiano, lakini kipo kitu ambacho nakifanya ambacho ni kama ni badala ya mwanaume, ikiwa hiyo kujipapasa papasa. Basi mimi niseme kwamba namshukuru Mungu kwa neema yake, namshukuru Mungu kwa wokovu wake. Na wapo wengi ambao wanakuwa wanajiuliza. Kuna wakati mtu alisema kwamba, aliuliza swali la kichokonozi akasema kwamba kwa sisi tujue lipi sasa, wewe Sifa ni bikira au sio bikira? Mimi nilimjibu jibu moja. Aliuliza swali hilo kama yule ambaye alipeleka panzi akamuuliza Yesu kwamba panzi huyu tuambie kama wewe ni nabii, huyu panzi amekufa au ni mzima? Akamwambia, yaani akiwa anataka kwamba akisema ni mzima amwachie apepee, akisema amekufa yani maamuzi akiwa ameshika mkono. Ukisema huyu panzi amekufa nimwachie aruke, ukisema ni mzima ni mminye kichwa afe. Akamwambia ni haki yako kumuua au kumwacha hai. Basi na mimi yule mtu nimwambia kwamba kama ambavyo nilikuwa nikisema kwamba sijakuwa na mahusiano ndio, lakini kama ni kujizini nimejizini. Na akitaka kama nikisema mimi sio bikira aseme wewe mwongo, kwani unasema nikisema mimi ni bikira sema ulikuwa unajizini. Nikamwambia hilo baki nalo wewe, ila cha kujua ni hicho kwamba ni bikira au sio bikira, ila mimi maisha yangu ni hayo, na namshukuru Mungu kwa neema yake. Sasa nakosa lugha ya kutumia, nakosa lugha ya kutumia. Naishia tu kusema kwamba Mungu alinisaidia mimi, naweza kusaidia na wewe. Basi ndugu zangu, unanisikiliza wewe hapo, mbona walioolewa ni wengi? Mbona waliooa ni wengi? Kwa nini wasitoshe hao? Kuna shida gani mimi nikiwa tu sadaka ya Bwana? Basi tufanye hivi, nipe miaka kadhaa, nipe muda kadhaa, yaani nipe muda, tupeane muda. Unanipa miaka mingapi? Tupeane muda uone nini nitaaibika au itakuwaje. Na mimi nimejua kwamba nimetaka mimi niwe nije na namna ya tofauti, sio kwa sababu ya kujionyesha, ila sababu ya kumtaka Mungu yamkini aninusuru, anusuru taifa letu, anusuru watu wake, na namshukuru Mungu kwa maisha haya. Natamani namuomba Mungu kwamba Mungu, ikiwa utaona vyema, ukombozi upitie kwa mimi kuishi kwa shida, kujihatarisha, kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba ni bora kuishi ukiwa, ni bora kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Yani ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti, na kwamba ni bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulikufa ukiwa na miaka michache, wanamalizia tu kuzika au kuhifadhi mwili wako. Binti au kijana, sikuambii kwamba na uchukue maamuzi yangu. Nimesoma Mathayo hapo kwamba mimi nimetaka niwe washwa kujifanya mimi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na wewe, mimi kampeni yangu ni hii kwamba kushinda mahusiano ya kimapenzi inawezekana, lakini pia usiolewe na mtu au usimuoe mtu kwa sababu umemhurumia. Kijana, usiolewe na binti kwa sababu usimuoe binti kwa sababu amekuhurumia, umetia huruma, umeona yani hey, yani huyu bila mimi basi amekwisha, yani amekufa, yani hey, yani hapana. Labda kwa sababu ya umuhimu wako. Binti, kijana asikuoe kwa sababu amekuhurumia kwamba yeye una amekaa sana kwao, yeye ni mhurumie tu ni kwa sababu bila mimi atazidi kuzeeka, tunaona kilomita zimetembea alafu hatafutwi, alishaharibu maisha yake na nini. Hapana, pia iko thamani ambayo tunaipata katika Bwana. Ipo thamani ambayo tunaipata katika Bwana. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi kama umeharibikiwa sana na hata kuolewa haiwezekani, mrudie Bwana, yamkini atakusafisha. Usimrudie Bwana kwa kutaka upate mchumba, hapana. Mrudie Bwana kwa kutaka ile thamani ambayo imepotezwa na dhambi, thamani ambayo imepotezwa na wanaume wengi waliochafua na kuharibu historia ya maisha yako, na Bwana aweze kukusafisha na kutakasa kwa damu yake, yamkini atakuokoa na kukubadilisha. Na kipaumbele chako kisiwe ni kubadilika kwa ajili ya kuolewa au kwa sababu ya kupata mwanaume, ila iwe ni kwa sababu ya kumrudia Bwana. Bwana akishakubadilisha, kuolewa itakuwa jambo jepesi sana. Maandiko yanasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake katika Zaburi 109 mstari wa 9. Pale pale jibu lipo kwamba ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Ukitii neno la Mungu, ukifuata neno la Mungu, njia yako itakuwa safi. Hakuna kijana ambaye atakataa kukua kwa sababu ya njia zako zitakazokuwa safi. Sijawahi kumuona kijana ambaye anasema mimi nataka nimuoe mwanamke au binti ambaye amezini sana au ambaye amezalishwa sana, labda kwa sababu zangu ambazo siziweki wazi. Labda sijawahi kumsikia kijana namna hiyo, ila nimewasikia vijana wengi ambao wenyewe wamezini na mabinti wengi, wamewabikiri mabinti wengi, wamewaharibu watoto wengi na kuharibu historia za maisha yao. Lakini ukifika tu wakati wa kuoa, anataka apate mke mwema kutoka kwa Bwana, anataka ampate mke mwema ambaye hajawahi kuzini, anataka ampate binti bikira, bila kujiuliza kwamba yeye wale aliowaharibu basi wataolewa na nani. Ndio tukusema kama mimi ni sadaka ya Bwana milele. Wazo langu halijabadilika, maisha yangu ni hayo, na naomba Mungu anisaidie sana kuishi kwangu kuwe ni yeye anayeishi ndani yangu. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Niishie hapa. Nitaendelea kufafanua kwa kadiri nitakavyozidi kupata neema na msaada wa Mungu, nikijua kwamba muda unatosha tu. Muda nitakaokuwa nikiupata nitazidi kuongea, ingaje mambo kama haya yanakosaga tu muda wa kufafanua, lakini nimetaka nifafanue kwa wakati huu kwa ajili au kwa faida ya wale ambao wamekuwa na maswali mengi ambayo hayana umaana sana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri na sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu yule atakayeonewa, atakayeuawa ama afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama,
Mbinu nyingi za
mhukumu haki yu karibu kuja.
hazijawasaidia
Katika Isaya 40 anasema kwamba
nyingi watakazo
kila penye kilima patashushwa, kila bonde litasawazishwa, na utukufu wa Bwana utakuwa wazi, na kila mwenye mwili atauona utukufu huo, hata kama atakayekuwa sababu ama watakaokuwa sababu ya utukufu huo ama watakaokuwa sababu ya ukombozi huo hawatakuwa hai ama Watakuwepo, lakini majina yao yatawekwa kwenye historia.
au kupafanya nyumbani kwako kuwa mahali pa kijiwe.
Ndiyo maana ya neno Maranatha.